Niseme tu kwanza kwamba ili tamasha la kwanza kubwa ambalo linafanyika hapa Zanzibar ambalo linaitwa Z Summit, tumeungana ndugu zetu kutoka Tanzania bara ambao kule kitu Kili Fair. Sasa Kili Fair anazaliwa mtoto mpya ambaye anaitwa Z Summit, ambaye huyu anaunganisha wadau katika sekta hii ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia watu kutoka nje. Sasa mategemeo yetu kwamba sasa ndani ya Tanzania tutakuwa tuna matamasha mawili makubwa, Kili Fair na Z Summit, lakini wote hawa watakuwa wanashirikiana kwa pamoja. Na kama nilivyosema ndani kwamba leo tumebahatika pia tuna waziri wetu alikuwepo pia kutoka Tanzania bara, waziri wa utalii Mheshimiwa Mchengerwa, pamoja na mkurugenzi mpya wa TTB. Kwa hiyo moja kwa moja tayari tumewaelekeza na tutazungumza nao tuanze kujipanga timu yetu kwa pamoja. Na kama nilivyosema kwamba neno la kusema kwamba low season tunataka tuliondoshe katika ndani ya Tanzania. Kwa sababu tunaposema low season tunawaambia wageni wasije. Kwa neno jipya ambalo watabuni wao wenyewe ikiwa wataamua kuita the green season kwa miezi ya April, May na June, lakini kwa jina atakuja kama Tanzania ya kijani, hilo tabuni wao wenyewe TTB na Zanzibar Kamisheni ya Utalii. Cha msingi ni kwamba lazima mabadiliko yaje na lazima ule upamoja kushirikiana uanze kufanyika.
Sisi tunaamini kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya kama ambavyo nimesema kwenye hotuba yangu fupi. Tuna kazi ya kufanya kwa sababu taifa letu lina kila kitu. Tuna vivutio vya kila aina. Na ukiangalia idadi ya watalii ambao tumekuwa tukipokea kila mwaka, maana yake ni kwamba tunahitaji tufanye kazi kubwa ya kufanya, kuitangaza nchi yetu, kutangaza vivutio vya taifa letu. Kwa hiyo matukio ya namna hii tutaendelea kuyafanya ya kimichezo na kitamaduni, kwa sababu tunaamini utalii ambao unakwenda kuwa wa kasi sana ni utalii wa utamaduni duniani, kwa sababu baadhi ya vivutio wenzetu wanavyo kwenye maeneo mbalimbali, lakini tukijikita zaidi kwenye utalii wa utamaduni, utalii wa michezo, basi tunaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuendelea kufanya tafiti, kutafuta mazao ya utalii ili tuweze kuboresha sekta zetu, na tunajipanga ili kuweza kwenda kuboresha huduma, utoaji wa huduma ili watalii wanapokuja basi waweze kurejea hapa nchini. Na hili tunaenda kulitilia kwa mkazo kabisa kwa kati yetu sisi Wizara ya Utalii, lakini kukaa na wadau wengine ambao tuna mashirikiano ya moja kwa moja katika sekta yetu ya utalii ili kuona nao waweze kuboresha huduma zao, upataji wa taarifa, feedback kutoka kwa watalii wanapoingia, lakini pia wanapotoka nchini kwetu.